Kwanza yenye utukufu, hata utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho uliposekiata bakoni. Katika Kutoka 40:34 asema utukufu huo utakuwa ni mkuu zaidi ripo bakoni.
Hey! Hey!
Wingu la utukufu likafunike mahali hapa kila inapokuwa ibada, wingu la utukufu katika Kutoka 34, Kutoka 40 mstari wa 34, wingu la utukufu likafunike mahali hapa na ukatende miujiza rikoriata karabasia na bakoni rikoriata karabasia na bakoni.
Yeah! Peshabaya! Nimo!
Katika Kutoka 34 mstari wa 10, ambayo mataifa watasikia watashangaa.
Lemos!
Sema utatenda miujiza isiyokuwa ya kawaida kwa wanadamu. Wale watakaokuwa pamoja nawe ndio watakaoiona hiyo miujiza. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana katika Kutoka 34 mstari wa 10, kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Reposekiata karabasia rabakoria. Sante Mungu wangu, nakushukuru na kutukuza na kubariki. Sante kwa ajili ya mtumishi wako kama alivyo runinga katika mwaka 2020 na 21 akawa sifa katika mataifa kwa ajili ya kutabiri kifo cha Magufuli. Mungu arehemu, simama mwenyewe kwa ajili ya Ivan Atanasi Koriata karabasia rabakoria, akawa sifa na jina katika Sefania 3:20 mstari Sefania 3:20, soma Rikoriata karabasia rabakoria,
Basha. Hey! Lemo Shabaya Namani.
kawe sifa na jina katika dunia na jina lake Ivan Atanasi akawa sifa katika mataifa, akahubiri injili ya Bwana kwa ajili ya watu wakapata kuokolewa na kukombolewa, wenye vifungo wakapata kufunguliwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo Bwana wangu.
Shama. Ndio Bwana.
Basi wanangu wapenzi na wapenda, nyinyi ni watoto, neno la Bwana atawasoma tu. Naomba soma Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza tu. Mhubiri ya vijana, mimi macho yako hayaoni vizuri, lakini nyinyi ni vijana bado mnahitaji neema ya Mungu ya kusonga mbele.
Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Utukufu hata utukufu toka kwa Bwana aliye Roho. Amen. Hebu soma Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Haleluya.
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
Baya ambapo utasema
wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hili.
sina. Oh, panatosha. Kumbuke Mungu wako wakati wa ujana wako. Nyie ni vijana wa kileo. Ni wachache vijana wameangamia kwa kukosa maarifa ya Mungu. Wamekwenda katika ulevi, uzinzi na uasherati, wamekwenda kuvuta bangi, wamekuwa majasusi ambao na jina la Mungu wa rehema wasamehe. Wakike na kiume, Mungu wa rehema. Wamejichanganya katika kusumbua, wamejichanganya rekodi ya katika mambo mengi ambayo hayastahili. Mungu wa rehema, simama mwenyewe kwa ajili ya vijana wa chuo hiki. Simama rekodi ya takaramasia kama Mungu ulivyosema kwamba watainuliwa utumishi wa Mungu mahali hapa. Na kweli wakainuliwa kwa kusimama mtumishi wa Mungu rekodi ya takaramasia bakoni. Wakainuliwa vijana, wakaihubiri injili katika mataifa. Asema Habakuki 3 akasema naogopa, naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katika vijana hawa. Fufua kazi yako Bwana katika vijana hawa. Fufua kazi yako Mungu katika vijana hawa. Wakahubiri habari njema katika mataifa. Wakahubiri habari njema katika mataifa. Katika ghadhabu Bwana kumbuka rehema.
Hey!
Katika ghadhabu kumbuka
Hey! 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 Hey!
katika ghadhabu Bwana kumbuka rehema ya vijana hawa ambao wameingia leo mahali hapa Dar es Salaam, wakawa watumishi wako wakakutumikia wewe Mungu katika roho na kweli, wakafanyia ibada za kukupendeza, wakufanyia ibada inayokupendeza kwa neema yako, wakufanyia ibada inayokupendeza, wakinyenyekea na kichoni katika Waebrania 12 mstari wa 28 ukalitimiza juu ya vijana hao katika jina la Yesu.
Hey! Hey!
Ramaseke. Asante Bwana Yesu. Asante rikoriata karamasia na bakori. Pokea sifa na utukufu na shukrani Bwana. Ninakubariki Mungu mkuu. Ninakutukuza rikoriata karamasia na bakori kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, maana kuna sauti inaniambia nirudi kuombea sadaka. Mungu wetu.
Baba yetu, ni kweli wametoa sadaka nyingi, nimeona ni vichenji chenji. Mungu rehema alikoseka ya karamasia na makoro. Wewe Mungu unajua wema walivyo navyo rekodi ya takarabasia na makoria, lakini chenji chenji zinakwenda kwa miungu na mizimu. Rikoseka ya takarabasia na makoria. Mungu rehema, simama mwenyewe rekodi ya asiyekuwa nacho unamjua aliye nacho nacho, lakini kwa kutolea fedha halali rikoriata karamasia rabakoria rikoriata karamasia rabakoria. Ni wanachuo wengine wanapewa misaada na serikali, wengine wanatumiwa na wazazi. Wakutolea kilicho halali, Mungu wa rehema, kinachokupendeza we Mungu, moyo wako na moyo wao pia, katika jina la Yesu na masaka ya karamasia rabakoria. Na mvunje shetani wa shilingi 200 na 100, na mvunje shetani kwa mamlaka ya jina Yesu wa shilingi 200 na 100, na mvunja shetani koriata na mtisha kuzimu wa shilingi 200 na 100. Nakataa hiyo, sio fedha halali. Fedha halali, angalia noti ya shilingi 1000 imeandikwa fedha halali ya Kitanzania. Kama una afadhali uache. Mungu anajua yaliyo moyoni, atakubariki zaidi ya yale uliyowaza. Kwamba watanionaje sikutoa sadaka? Ni afadhali kutoa kacha kutoa ile shilingi 100 na 200, afadhali 500. Ukiongeza 500 utapata elfu. Amen. Hili ni jambo ambalo shuhudiwa Roho Mtakatifu ndani yangu. Kwa hiyo ndio sababu nimesema sadaka. Bwana wape neema ya kuwatolea fedha iliyo halali yenye utukufu wa Mungu. Amina. Kama una Mungu anakuona, anajua yaliyo wazi moyoni mwako, riposekeatekaramasia wako yawasaidie, maana ninyi watoto bado mnasoma, mnahitaji mjue Mungu kama ilivyoandikwa katika Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Amen. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Na Samueli anasema wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Unapomjua Mungu wako unakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Unapomjua Mungu wako unakuwa hodari na kutenda mambo makuu kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Amen. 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 Vijana, sikuwachukia kwa nini umeweka ni kwamba huna hata ile elimu ya kuipata kwamba hizo ni fedha huwa tunatoa kwenye miungu walio. Wakati mimi mzaa mapacha tulikuwa tunatoa kwenye mshao, ni mtu wa mkoba, tunaweka hizo 200 100, hizo fedha za miungu wanakula kama sadaka. Sasa lete kwa Bwana. Kama unaacha, Mungu anakujua yaliyo nafsini mwako, yaliyo sirini anayajua. Haleluya. Rama sikia tena. Watoto wangu, Mungu awabariki, awazidishe, awaongeze, awastawishe kiroho, kiuchumi, kiafya, kielimu, kimtandao, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nasema Mungu kama alivyomstawisha Nuhu wakati ametoka katika safina, akamuongeza, akamstawisha rekodi ya karamati, alipata elimu kiafya, kiuchumi, kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu.
Amina.
Haleluya, haleluya, sifa na utukufu kwa Bwana. Asante. Mimi namshukuru sana mtumishi huyu kwa sababu ya vitu ambavyo tulikuwa navyo vinatusumbua katika ukoo, lakini baada ya kuona kwamba ni mtumishi wa Mungu wa kweli, baada ya kuona katika ulimwengu ni mtumishi wa Mungu, njoo kuna mchukua zangu hapo, njoo, ni mtumishi wa Mungu katika roho na kweli.
Mama na familia ile. Wale njoo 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 njoo. Na wewe njoo.
Basi nikamshirikisha yale mambo. Mwingine ataniuliza kwa nini mwanao wakati ni mtumishi wa Mungu hakufanya? Wakati kwa nyakati na nini na majira, kwa majira ya kupanda na kuvuna, kuna majira ya kujenga na kubomoa. Amen. Kila kitu kwa nyakati na majira. Kwa hiyo nilipomshirikisha akasema ngoja tuombe, tumefunga masaa 24 na yeye ametoa mwili wake uwe dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenye maana mbele za uso wa Bwana. Amen. Na kwa kuwa ameutoa na mimi nimekuja kumshukuru Mungu. Nikasema siwezi mtumishi wangu ukaondoka bure.
Amen. Njoo watoto
Nikasema njoo, njoo Baraka.
njoo haraka na nyie njoo njoo.
Njoo, njoo, njoo.
Kwa sababu
Sierra bako.
Bwana wangu.
Huyu ni mtoto nimekuta pale nyumbani kwa mdogo wangu, nilikuja kwenye ndoa ya sheria. Mtoto mdogo alikuwa anafunga ndoa pamoja na huyu, wanakaa pale na yule. Huyu ni mjukuu wangu ambaye ni wangu kabisa, ni mjukuu wa pili katika uzao wangu. Huyu Yuko form 2, amemaliza form 2 na jana tumeona matokeo, ameshinda vizuri na mtukuza Mungu. Haleluya. Ameshinda vizuri. Sasa anaendelea form 3. Na kwa kuwa tumeanzia tarehe 1, ni tumeanzia mahali hapa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025 tukiwa pamoja naye akampe neema. Upate neema rekodi hata karamasia na makosa wote wa Mungu. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Awape neema aliyompa Nuhu apate neema na kibali aliyepata Esta kwa msoro. Haleluya. Esta sura ya 2 mstari wa 9 mstari wa 15 hadi wa 17. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Amen. Basi namshukuru Mungu. Sema lazima niende na sadaka kumshukuru Mungu kwa ajili yote ambayo mtumishi wa Mungu ameomba na Mungu. Asante.
Amen. Haleluya, naweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana mama, jambo hili unalofanya ni la kiroho sana, la kiroho, na Bwana ameenda kufanya neno jipya. Rimas, naomba mshikane mikono, mshikane mikono mahali hapa nyote, mshikane mikono na mama, naenda kuomba kwa ajili ya sadaka hii. Njoo, njoo mshike sadaka hii, shika hapa. Baba, shikeni, shikeni mama sadaka hii. Naenda kusogea tu hapa hapa kwenye madhabahu hii. Mama Kerry Ans. Ni nini Bwana wangu lililo gumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote. Ni nini Bwana wangu? Imba tena. Lililo gumu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote. Pokea utukufu na sifa zote, Bwana pokea. In the name of Jesus. Nikusanyeni watu wangu waliofanya agano pamoja na sadaka zao. Rekamansa bayandayada.